The normal way. Unaweza mpigia simu mwambie kuja nyumbani.
Kaka, una ujuzi wa nyuma. Haya, endeleza wewe.
I'm a journalist.
Endeleza wewe hiyo story bro. So mwanangu, katika pitapita zangu siwaoni.
Ndio. Walienda.
Hey! Alafu it is usually a crowd bro.
Yes.
Mwanzo ukipita hapa Mios mbele hapa kuna benki fulani pale, huwa kuna crowd.
Okay.
Ukija mbele hapa Masters, mwanzo Masters imfungwa mwanangu, hakuna tena.
Ala, Mwembeni nasikia pia ilikatwa Mwembeni.
Mwanangu, hakuna tena.
Da.
Ukipita pa mahali ambao kuna Laura's Lounge, Touch by Laura, ambao kuna aka petrol station pale.
Aha. Hapo nyuma napaona hawako siku hizi.
Ehe. Alafu opposite Vescon pia mwanangu, there's no crowd.
Hawako.
Nikasema what is not happening?
Na pale kwenye matatu pale, wacha Buri mwisho. Hapo petrol station ukipita kidogo upande huu kuna mahali huwa kuna kagaraji hivi.
Oh, hapo Mio zama.
Before ufike Bios kuna mahali kwa ndani, kagaraji hapo ndani.
Oh, kuna kagarage pale. Oh, ushapatumia pia pale. Hapo katikati opposite Mios, katikati hapa kuna benki, hapa kuna parking fulani, nyuma kuna parking.
Ndio. Yes.
You know, bro, pale ndani pia hamna.
Da.
Nikasema hapa there must be something amiss.
Okay.
Aidha ni bei ya mafuta ama uchumi.
All right.
The last time I was there, niliona mmoja pia.
Ndio. Amejazwa. Mnakula stoki jamaa.
So nikasema no, kuna shida mahali.
Ndio. All right.
Because uchumi umeharibika kila mahali. Si mama mboga, si bodaboda, si sisi ambao tuko employed by the way, ni kunoma.
Ndio. All right. Ndio.
What do you think is happening bro? Hawapo tena in their numbers bro.
Basi
Because there are people, wajua ni uchumi kivyake.
ndio.
Ule ni uchumi kivyake. What do you think is the reason?
Nasemaje? Ni rahisi. Ni rahisi. Hii kujua ni rahisi. Ukiona wametoka kwenye street, ukiona wametoka kwenye base zao, basi the economy is doing better.
Naam.
Ile milioni 1 iliyotolewa pale Sultan Hamud huenda ikawa iliwafikia. Form ni bottom up. The president and the government is doing some awesome job kuenua na kuelevate watu wa chini.
Wacha niongee na mkubwa wa makahaba Kenya, anaitwa Felista Abdallah, ambaye ndo anasimamia CSW, wanaitwa CSW.
Ndio. Atuambie kunaendaje.
CSW.
Labda mwanangu uchumi uko vizuri.
Uchumi uharibika bosi wangu. Felista, habari ya leo?
Hiyo mzuri sana.
Long time bwana.
I know.
Tangu ni move station na tujaiongea hewani.
Hata juzi nilikuwa naambia colleague wangu niliona station yako imekuwa advertised.
Ala.
Ujue venye nakufollow.
Au sio?
Eh.
So tumekupigia simu kwa sababu niko na concern zile areas ambao ilikuwa wananchi wakienda wanapata watu wanawapata.
Eha. Eh.
Nimetembea saizi kwa almost dry. What is happening? Wameenda wapi watu wa kike?
Imagine sisi tuko. Ni tu sasa wananchi
Hamuonekani the normal joints.
Hamuko the normal way ambayo tulikuwa tunawajua, zile joints za kawaida hazipo.
because the county government hii ya huyu gavana mpya, huyu kijana wetu tumempigia kura. Imagine wakitushika wanatuchapa fine ya 20,000.
Ah.
Eh? Sasa kama wasichana watakuwa wanashikwa wanawekwa ndani na faini ya 20,000 ama uende ufungwe miezi 6.
Na yenyewe usiku labda unatengeza tu thao mbili yani.
Exactly. Sasa hata unaona hapo Sakaja lazima tufikirie, na sisi tunasaidianga kujenga hili jiji.
So mna operate aje?
Eh?
Mna operate aje? Manake Koinange pia wamepungua.
Kuoperate unajua ni kujificha. Sasa sahii kuoperate ni kujificha, kusema ukweli kwa Mungu, because hata sahii mpaka watu wa Kanjo wanakuja kupose kama client.
Okay.
Ah, so anapost kama client anakutia pingu.
Oh.
Exactly, county ya Sakaja inatufinyilia. Sakaja lazima afikirie sex workers kwa sababu sisi tulikuwa part ya watu wenye walimpigia kura. Sisi kushikwa, kama nishikwe kwa wiki mara tatu, natoa wapi 60,000 ya kutoa 20 20 20 kila wakati?
We. Ngumu.
Hiyo ni ngumu, na ukipigwa fine cheap ni 10,000. That's a lot of money.
Pengine mumejaribu kumtafuta ama ofisi yake kuongea naye kuambia inakuaje bwana.
Tumejaribu kumtafuta, kujaribu kuongea kwa ofisi yake, lakini Sakaja ni kama anajifanya atakudili na watu high class. Sisi hataki stori zetu,
Na hii shida iko Nairobi peke yake ama iko Mombasa pia?
lakini Sakaja tumejaribu kumtafuta.
Felista?
Hii shida kubwa iko tu Nairobi. Saa hii Nairobi kumekuwa kubaya kabisa, because ukienda kwa kaunti zingine utaona watu wana operate vizuri.
Okay.
Yes, kumekuwa strict, lakini Sakaja is too much. 20,000 cannot be charged on a sex worker.
We.
Huh?
Na wanashika wangapi katika usiku mmoja labda?
Katika siku moja wale wenye watapatikana kwa street hata wakiwa 200, 300 ni kama ameinvest kwa hizo mafuta gari.
Na kwa mapolisi wa kanjo.
We.
Wenye watapatikana kwa street ndio wanaenda.
So what's the way forward? What's the way forward kwa nyinyi wa makahaba hapa nchini Kenya? Mtafanyaje?
Tunaomba Sakaja akubali kufanya mkutano na sisi. Zile request tumemtumania za mkutano, wala marafiki wetu wenye tumemtumania, akubali kukaa chini aongee na sisi. Sisi ni wanabiashara kama wale wengine, tuko kazi kama wale watu wengine. Kama yeye hana kazi ingine ya kutupatia, kwani mimi nikienda kununua mkate ama nikienda kununua unga si economy inachangia?
Munachangia kitu kwenye economy ya Kenya kweli?
Ni economy unachangia.
Ni economy unachangia kweli.
Exactly, kwa sababu kila kitu Kenya imekuwa taxed mpaka maji ya kunywa.
Alafu nasikia pia mnaitwa painkillers, kwa hivyo wenyewe
Si umeona? Sasa unaona sasa wakisema wanataka kutuua hizi painkillers, tutachangia economy lini? Hata tumeshindwa kurudisha watoto shule.
We poleni sana.
Poleni sana.
We'll try reach out to the office of the governor, tuone kama tampata tupeleke malalamishi yenu.
Asante sana Bill. Asante sana.
Lakini Mombasa nimetembea juzi bwana, pia nikaona wamepungua sana, hususan ile street ya stretch ya Bamburi mwisho mpaka Bamburi Mtambo. Pengine pale kuna shida gani?
Si unajua juzi tu ilikuwa Ramadhani, sasa soko ilikuwa chini. Wakati wa Ramadhani huwa hatufanyi kazi sana.
Oh, mnarudi manyumbani kupika iftari.
Si unajua sasa clients wetu.
Okay.
Na pia wakati wa Ramadhani si unajua tu religious leaders saa zingine tukikataa kutoka kwa street wanatukujia mpaka na viboko. Tunachapwa vikoto. So huwa pia sisi tunajificha.
Aki Felista, mnapata tabu sana hapa Kenya.
Mnakapitia sana.
We!
Tunapata shida jameni.
Apart from bracing the cold na mbu, pia serikali is on your neck.
Serikali, community, everyone is on our neck. Na ikifika giza ikiingia tu hivyo wanatutafuta.
Poleni sana.
Kuna time Felistas, kuna kiongozi ambaye alisema anataka kwamba wa commercialize sasa, waifanye sasa iwe mtengewe your zones. Hiyo story ilifikia wapi? Kama vile Red Hill District.
Sasa hii story sasa unajua nini, serikali ikiingililia kati, as in what religious leaders wakishaingililia serikali inatema.
Okay.
Sana sana tumeona serikali ya Kenya inapatia religion kipaumbele zaidi hata ya community ambayo imeleta mbele.
Ah.
Of which sisi hatuko hapa kupiga religion, it's very important to have a religion in place.
Okay.
Lakini pia ni vizuri kama serikali kusikiza wananchi vile ambavyo wanavyotaka.
Yes.
Na ndio maana unaona hizi nchi zingine kama European countries wameenda mbele kwa sababu wanasikiza watu.
Yes.
Watu wako tofauti, watu wanaabudu vitu tofauti. So watu wakisikizwa, mambo yatakuwa mazuri na kila mtu ataishi maisha mazuri hii Kenya. Na economy pia itagrow.
Shukran sana Felista kuweza kuongea nasi hapa Radio 47.
Asante sana Billy.
Damn.
Wow.
Hey, hiyo ni concern ambayo ilikuwa tuijui.
Wow. Mwanangu.
Hey, Sakaja yawa. Hey, yaani wanataka kuua tu economy tu hivi hivi.
Na Sakaja na mheshimiwa unatesa, unajua tulisema tuna
Eh, naweza pata wengine wao nini pia unakuja unakuwa ni mteja.
oh, to chat.
Unanunua alafu unasika.
There is a concern na lazima lishughulikiwe.
Hey. Very big concern by the way.
Senegal, ukahaba umehalalishwa, wamewekewa designated areas.
So.